Liwale ni moja kati ya wilaya zinazopatikana mkoani Lindi, na wilaya hii inaongoza ama ni kinara kwa uzalishaji mkubwa wa korosho. Na kipindi hichi nakwambia ndio kile kipindi ambacho unasikiaga mbuzi ananunuliwa soda na kuweza kupewa baada ya wananchi huku kujaa mapesa kutokana na korosho kama unavyojua. Na sisi tukaona ngoja tutembee tembea na muuza marashi na wewe unukie. Tupo Liwale, Chomoza na Liwale ya DC wa Liwale. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Judith Nguli, anataka aonyeshe fursa nyingi zinazopatikana huku. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belege. Kuna ile kauli nilikuwa nasikiaga kwamba kuna wakati msimu mpaka mbuzi wananyunuliwa soda wananywesha huku bwana mkoani Lindi kutoka korosho. Unasikia sikia hiyo?
Ipo na huwa sio kusikia, ipo na huwa inafanyika.
Mnafanya kabisa.
Ila inategemea na nani na mavuno yenyewe yakoje mwaka huo. Lakini miaka hii ya karibuni, mwaka jana, mwaka huu mavuno sio mazuri sana.
Kwa hiyo mwaka huu huenda mbuzi wasinywe soda.
Mwaka huu hali sio nzuri. Mwaka huu hawanywi soda.
Hawanywi soda?
Labda watakunywa, hamna wanywi soda, labda watakunywa ulaka tu mabibu, hapo mabibu.
Hivi ni kweli mnawanyesha kidogo soda?
Huu baadhi ya watu wanafanya hivyo.
Ni imani gani wanasema hivi kwamba kusherekea ama nini?
Kama kusherekea, sema kama kusherekea tu, na mtu mwingine anataka kuonyesha tu ufahari wake kwamba jamani nimpata pesa nyingi, si hata zingine hizi ngono naonyesha na mifugo yangu vile vile, wanywe soda. Kwa hiyo inategemea na mavuno, lakini miaka hii hali sio nzuri.
Okay. Huu ni msimu wa korosho na tunasikia Liwale ukifikia msimu ni kuchangamka sana, mambo ni mengi, biashara ni nyingi, watu ni wengi. Msimu kama huu unaweza kuzungumzia?
Cha msingi kwamba kwanza unapofika muda kama huu kila mmoja anakuwa na furaha. Lakini pia ile furaha isiishie kile tulichokipata tuweke kwenye mifuko iliyotoboka. Ninaposema mifuko iliyotoboka inamaanisha kunakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatokea. Ukasahau ule msimu uliopita kwamba ulikuwa una kitu mfukoni. Kwa hiyo ilivyotokea fursa kama hii na muda huu, watu wao tu wapole, kile walichokipata wakifanyie kazi sawa sawa na mahitaji ya pesa walivyoipata. Kwa hiyo matumizi yasizidi kipato.
Kabisa.
Yeah.
Tumesikia pia kuna desturi ile ya wanavuna sana, wanapata hela nyingi mpaka mbuzi wanakunywa soda. Umewahi kusikia huko?
Ndio hiyo nasema matumizi yasizidi kipato. Hivyo vitu vilifanyika miaka 5 huko nyuma.
Watu walivuna ndio unasikia ikawa kufuru.
Aha, na Mungu naona alitengeneza kitu. Kwa hiyo kuna miaka 5 mfululizo pale mahala palikuwa hapana baraka kupata fedha za watu kununua korosho. Pia na watu wenyewe mapato yalikuwa yameshuka, lakini baada ya miaka 2 naye kuja kujuu, nafikiri kila mmoja amejua nini alifanya na nafikiri kwamba kama ni toba walishatubu, sasa hivi wanaenda vizuri. Kwa hiyo kwenye hili hicho ni kiko hivyo, na watu sasa hivi unavyoonekana hii habari gani imeshageuka sasa hivi ni how are you? Yeah.
Okay.
Habari gani imegeuka sasa hivi kuwa how are you? Yeah. Wako hivyo kama unavyoona wanachangamka. Wengine kama unavyoona hapo wanafurahi. Kwa hiyo hali ni hivyo kwa kweli, mfukoni watu sasa hivi ndio tumepata fedha kama msimu mmoja, lakini naamini fedha zitatiririka.
Leo kuna kama tamasha hivi la Chomoza na Liwale la mkuu wa wilaya DC Judith Nguli amekuja nalo, lakini kuibua fursa nyingi. Kama kijana, tamasha kama ulizungumziaje?
Of course ni vitu ambavyo sisi Liwale tulikuwa tunavimiss kwa muda mrefu kiukweli. Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mkuu wa wilaya kipekee kabisa. Hatujawahi kuwa na vitu kama hivi. Ni fursa sasa kwa vijana, tunapata pesa. Kama hivyo wageni wanapokuja guest zinajaa, sawa, watu wanakula chakula, tunatengeneza pesa, maisha yanaenda. Lakini vitu ambavyo kikweli tulikuwa tunavimiss sana sana, havijawahi kufanyika. Kwa hivyo mkuu wa wilaya huyu anakuja na ubunifu wa kipekee kabisa.
Kwanza nafikiri hiki kitu kwetu kama kitu kigeni. Tunaweza tukaambiwa kuna selu, kuna madini, kuna nini, lakini je, ni nani anafahamu? Na sisi tukatoka. Kwa hiyo na baada ya lilivyotoka hili na asubuhi ya leo tulikuwa kwenye mazoezi, tunaendelea kuhamasisha tuwe kwa wingi, tufahamu Liwale tuna nini na tunaanzia wapi.
Mnahisi mtaamka kuchangamkia fursa nyingine zaidi?
Kwa sababu kitu chochote unapopewa hamasa unajua kwamba hiki ni muhimu na hiki ni kizuri. Ina maana wenyewe wazawa watakuwepo na atakapokuja mgeni ndio atazidi kutuibua. Kwa hiyo itakuwa safi sana, na hii lazima tutachangamkia kwa namna moja au nyingine.